Kwa kitambo lingojea, vigingi kajikwepea, na mkaishika njia, utawa kang'ang'ania. Nyoyo zenu zimurua, mengi mwataka ongea, zatamani kulipua, ili tupate njonea.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah suma alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tuko katika kijiji cha Gamasara. Huyu binti nitamuuliza maswali kuhusu Mwenyezi Mungu. Kabla ya kumuuliza maswali, namuomba ajitambulishe.
Kwa majina naitwa Asha Mohamed, natokea Gamasara, wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara.
Jina la dhati ya Mwenyezi Mungu ni nini?
Allah
Maana ya jina la Allah ni nini?
ni dhati ya Mwenyezi Mungu sio na upungufu wowote.
Jina gani imetajwa sana katika Qur'an tukufu?
Allah.
Tasmia ni nini?
Tasmia ni kusema Bismillahi Rahmani Rahim.
Kabla ya kuanza kazi yoyote njema tunatakiwa kufanya nini?
Tunatakiwa kusema Bismillahi Rahmani Rahim.
Kuna faida gani kuisoma Bismillahirrahmanirrahim kabla ya kazi?
Mwenyezi Mungu huleta mibaraka katika kazi hiyo.
Mwenyezi Mungu anazo sifa ngapi?
Sifa za Mwenyezi Mungu idadi ya sifa za Mwenyezi Mungu anazijua yeye pekee.
Sifa ngapi za Mwenyezi Mungu zimetajwa katika Qur'an?
104.
Taja baadhi ya sifa za Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu ni mwenye anayesifiwa kwa sifa zote njema,
Ar-Rahman.
mwenye sifa zote njema na yu mbaya na sifa mbaya.
Taja baadhi ya sifa za Mwenyezi Mungu. Unataja hapa sifa.
Mungu Arrahmani, Mungu wa rehema, Arrahim, Mungu wa ukarimu, Almaliki, mfalme.
Fafanua baadhi ya sifa za Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu ni mwenye sifa anayesifiwa kwa sifa zote njema na hana upungufu wowote na yu mbaya na sifa mbaya. Mwenyezi Mungu ni muumbaji. Mwenyezi Mungu ni mwenye kujua kila siri. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema. Mwenyezi Mungu
Sawa. Mwenyezi Mungu yuko,
hafi, halali wala hasinzii.
sema tu?
Mwenyezi Mungu
Nasema tu.
ni mzima wa milele, hafi wala halali wala hasinzii.
Mwenyezi Mungu yuko wapi?
Mwenyezi Mungu yupo kila mahali.
Je, tunaweza kumuona Mwenyezi Mungu kwa macho yetu?
Hapana, hatuwezi kumuona kwa macho, bali Mwenyezi Mungu anajulikana kwa sifa zake.
Nani aliyekuumba?
Mwenyezi Mungu ndiye aliyeniumba na aliyeumba kila kitu.
Je, Mwenyezi Mungu ana mwana?
Hapana, Mwenyezi Mungu hana mwana kwa sababu yeye hana mshirika yoyote wala ndugu.
Kwa nini Mwenyezi Mungu hana mwana?
Mwenyezi Mungu hana mwana kwa sababu yeye ni muumbaji na si kiumbe, kwa sababu mwana huzaliwa na kiumbe.
Je, Mwenyezi Mungu ni mmoja au watatu?
Mwenyezi Mungu ni mmoja, hana mshirika yoyote wala ndugu.
Dalili gani kuonyeshayo kuwa Mungu ni mmoja?
Mwenyezi Mungu angekuwa wengi wangeharibu utaratibu wa dunia, na mwingine angetaka mchana uwe usiku na mwingine angetaka usiku uwe mchana. Na lau kama Mwenyezi Mungu angekuwa wote, ingelazimika Mwenyezi Mungu anahitaji uhitaji, sababu Mwenyezi Mungu hahitaji uhitaji, ni mwenye uwezo wa juu kabisa.
Vizuri. Qur'an tukufu inasemaje juu ya uwepo wa Mungu?
Tunasema Mwenyezi Mungu yupo kila mahali mlipo.
Je, Mwenyezi Mungu anaongea?
Naam, Mwenyezi Mungu anaongea.
Mwenyezi Mungu anaongea na nani?
Mwenyezi Mungu anaongea na wapenzi wake.
Wapenzi wake ni kina nani?
Wapenzi wake ni wale wanaomfuata kwa njia safi, wanaozifuata amri zake.
Je, sifa yake ya kuongea imekwisha baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam?
Hapana, sifa ya kuongea Mwenyezi Mungu haijaisha, itaendelea mpaka siku ya Kiyama kama sifa zake zingine.
Je, Mwenyezi Mungu anaweza kupokea toba?
Ya Mwenyezi Mungu anaweza kupokea toba ya kila mja wake.
Mola jina na anzia, upangae na timia, shaitani rajimia, baidi yajikimbilia. Anjaze zake kheria, Hizi tungo zuri nia, shukuri zangu chukua, siku ya leo adia.
Wow. यहाँ तो इतनी क्या कहे बंदा। Kwa hiyo twende hapa. Ni Gamasara Tarime porini, njia ndio hii. Matope tu. Hapa ndio challenge kubwa.